Jamani, wahenga wanasema kabisa mwenzio akinyolewa za kwako tia maji. Basi watu walizungumza sana kuhusiana na ishu ya RUSHYNAH alivyokuwa anazungumza kuhusu Haji Manara. Lakini sasa balaa na nusu ni kwamba inasemekana jamani, hey, RUBYNAH ameomba talaka baada ya mchepuko kajimilikisha mume wake, kashindwa mtiti, kaamua kwenda BAKWATA kuomba talaka. Na inavyosemekana dada yetu keshapewa talaka yake. Unaona eh? Sasa sijajua ni kweli kapewa talaka ama ni story story za taoni. Lakini niwakumbushe tu RUSHYNAH alizungumza mambo mengi sana. Lakini tukumbuke kuna wale watu ambao walikuwa wakisema RUSHYNAH aliolewa na Manara ili kupata fame, sijui nini na nini na nini na nini. Lakini sidhani wala sio kweli. Siku zote kunguru hategwi kwa ndoano. Na ndo hivyo, mke mkubwa ameomba talaka yake huko. Na tujue tu kwani yeye RUBYNAH aliolewa kwa ajili ya fame na sio mwanamke ambaye anatafutaga fame. Tunalijua hilo liko wazi. Lakini ndio hayo ambayo yamejiri sasa hivi kwa upande wa Ruby. Mambo yanazidi kuwa ya moto nyie, mji unapamba moto hatari na nusu. Sasa watu wakawa wanazungumza, na ndio nikakwambia sasa watu wakawa wanazungumza hivyo, stories zikawa nyingi kweli. Sasa kiukweli ukiwa unataka kuolewa, kwanza kabisa unatakiwa kuangalia ni mwanaume wa aina gani ambaye unataka kuolewa naye. Usiolewe tu kwa sababu unataka kuolewa. Unataka uangalie age yako kwanza, yeye mwenyewe mwanaume na vitu vingine vingi. Jaribu kufikiria unaolewa na mwanaume wa aina gani kwenye ndoa na ndoa yenu itadumu kwa muda gani. Hapo kuta kuna mwingine anataka kuolewa naye. Unaona jinsi ambavyo imetokea hivi kwa Ruby, kwa RUSHYNAH. Kuta kuna mwingine anataka. Sasa ndo story ambazo zipo, yani kuna mambo mengi sana na watu wengi wanaamini kulingana na story zilizopo inavyoendelea kusemekana ni kwamba sasa hivi Ruby yuko free. Sasa sijajua kama ni kweli na ule ujumbe wote alioandika Haji Manara ni kweli kwamba RUBYNAH yuko free, ni kweli kwamba kuna talaka imetokea hapo kati. Bado watu wanatamani kusikia mengi sana, especially kutoka kwa watu wa karibu wa Ruby ama wa Haji Manara. Otherwise itoke kwa watu wa karibu wa hii familia ambao wanaijua hii familia vizuri, ama kwa mtu wa karibu kabisa wa Priska, kwa sababu yani behind ya vitu vyote hivi mimi naamini kwa asilimia zilizopungua 100 Priska anahusika hapa, kwa sababu Priska ndiye mwanamke ambaye ameyasababisha haya yote. Unajua kuna kitu kinaweza kutokea kwenye maisha ya mtu ukashtuka, yani ukashtuka mpaka. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi sana sana sana. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje, lakini tuone pia haya mambo yanayoendelea sasa hivi tutafikia wapi. Unajua sisi kama sisi hatutamani tufike huko ambako wao wanatamani sisi tuwapeleke. No, sisi tunataka wasolve vitu, tuone ndoa inaendelea inakuwa. Maana kuna wengine unajua wanaiga, wanaangalia mambo yanavyoenda ili kwa baadaye na wao wajionee kitu. Lakini inakuwaje sasa? Yani why? Yani kwa nini? Kwa nini watoto unakuta watoto wanashuhudia hivi vote, lakini watu wengine wanashuhudia hivi vote? Sasa inakuwaje? Yani inakuwaje haya mambo yote yanaendelea na bado watu wanatamani kufunga ndoa na huyo huyo mwanaume mmoja? Yani mambo yanakuwa mengi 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 mengi. Kwa hiyo sasa tutatamani sana kusikia lolote ambayo yatazungumzwa katika haya ambayo yanaendelea sasa hivi, ili tujue nani mwenye kosa kati ya Manara pamoja na Ruby, na haya yote ambayo yanaendelea kuna ukweli ndani yake. Ni kwamba Ruby mambo yamemshinda huko, ama ni story story tu. Maana nasi tunajuaga watu wakiamua kukalia makoo mambo ya watu wanayakalia kweli tena kidede kuliko mwanzo. Tunakumbuka posti ya mwisho ya Ruby aliandika vitu vingi sana, lakini pia na posti yake nyingine ambayo aliposti kwenye Instagram page yake akaandika akasema, kitu kimoja unachotakiwa kujua ni kwamba hautashuka wala kudharauliwa kwa kejeli, fitina, kabehi ama kebei wala maneno yao. Kama kuna kitakacho kushusha basi ni matendo yako wewe binafsi. Binadamu Wakusema, kudhalilisha, kusimange na kukuzomea wanavyotaka, lakini anayekupenda ataendelea kukupenda, anayekuheshimu hata acha kukuheshimu, na kiti chako kitabaki pale mbele popote uingiapo. Maneno hayajawahi kumpandisha msemaji wala kumshusha msemwaji, ila matendo yao ya ukweli ndiyo yatakayomweka kila mmoja anapostahili. Hivyo jifunze kurelax kwenye situation yoyote, sababu haitaweza kuchukua chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako. Heshima yako itabaki, nguvu yako itaonekana, daraja lako litapanda, nyota yako itang'ara, na baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kumiminika pamoja na kebei, dharau na maneno yote yenye mlengo wa kushusha ama yanayosemwa juu yako. Funzo: kuwa makini zaidi na mienendo yako ya ukweli, sababu hiyo ndio inayokutengenezea heshima, nguvu na nafasi yako ya ukweli. Maneno ni upepo tu. Sasa usipigane na upepo unapokujia, hata uwe na nguvu kiasi gani upishe, maana hata usipopigana nao utapita tu na wewe utabaki pale pale. Focus na peleka nguvu yako kwenye msingi. Ndo aliyaeka hayo maneno kabla hatujamaliza mwezi wa pili, ndo aliyaeka hayo maneno, na baada ya hapo akaja akatupostia picha yake na ya mtoto akasema call me Mami Galib, alafu akaendelea kushusha posti zake, ambako wakati tunamalizia mwezi wa pili akaandika why stress over something you can't change, hashtag Mami G. Hii ikileta maana halisi ya kwamba ni kweli kuna jambo ambalo lina happen sasa hivi katika maisha ya bidada huyu, ingawa mpaka sasa hivi hatujajua ni jambo gani hilo na yeye hajaliweka wazi, lakini tunaamini soon mambo yatakuwa tu wazi, kila kitu kitajiweka kwenye mpangilio. Lakini hiyo ndio story ambayo sasa hivi ipo na ndio mambo ambayo sasa hivi yanaendelea sana, especially katika hiyo story kubwa kabisa na inayo trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na issue ya Ruby pamoja na Haji Manara pamoja na Priska. Priska ambaye anaonekana kwa namna moja ama nyingine anaweza kaa ndiye chanzo cha kusababisha ndoa ya Haji Manara ikawa sasa hivi inapumulia mashine, yani iko huko ICU. Tusubirie tuone atakuwaje, lakini katika mengi ni code time yetu ya leo. Dada mwenye visa katika kitabu chake ndiye Ruby mwenyewe. Kwa mujibu wa mtoa kodi, anasema kwa baada ya mke kuona mchepuko amejimilikisha mume mazima, ameenda BAKWATA kuomba talaka yake ili amwache mume wake na huyo mchepuko wake. Kwa hiyo kumekucha, tusubiri tuone, je, ni kweli? Kwa kodi za msemaji anadai kwamba ni kweli hayo mambo yapo, lakini kwa kodi zingine sisi hatutaki kupigilia msumari, tunasubiri tusikie, maana tunajua ili jambo kama la kweli Manara huwa akawii. Ili jambo kama lina kweli tutasikia lolote tu litatokea. Lakini Ruby tumemzoea, sio dada wa fame, sio mdada wa kuwekaeka vitu vyake public. Kwa hiyo tutajua tu at the end of the day kuna ukweli katika haya ama ni bla bla tu za wananzengo.